Iwapo wewe hutegemea uchukuzi wa umma kama abiria, basi ujue unakabiliwa na hatari ya kukamatwa iwapo utapatikana kuwa abiria wa zaidi kwenye gari lililo na abiria wengi kupita kiasi. Inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai ametoa onyo hilo akiwataka madereva kuwa waangalifu msimu huu wa sherehe ambapo abiria husafiri kwa wingi. Takwimu za mamlaka ya usafiri barabarani, usalama barabarani NTSA zaonyesha kuwa watu 3396 wamepoteza maisha kwenye ajali za barabarani kuanzia mwezi wa Januari mwaka huu hadi sasa.
Any excess in NPSV vehicles with effect from today will deal with the passenger as individual. If you are found in our roadblocks as an excess passenger in a matatu or any PSV vehicle, will remove you out of that vehicle. Does not matter at what point, and the vehicle will continue with those who are seated. Responsibility goes to the passenger.
Of great concern are vulnerable road users, pedestrians. 38% of the fatalities recorded are pedestrians. This is a very unacceptable because the vulnerable users that are being knocked down either by hit and run or while crossing roads. We are working very closely with the Inspector General to ensure that all the roads are being monitored to ensure that people use the designated crossing points and the zebra crossings and the footbridges.